Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Allahumma inni as'aluka al-ikhlas fil aqwali wal a'mal birahmatika ya arhamar rahimin. Ayuha al-ikhwa, leo tutatafsiri Suratul Asr. Suratul Asr ni katika zile sura fupi fupi sana katika Qur'ani, sura yenye aya tatu peke yake. Sura hii ni sura makia ala qawli al-jumhur, ni sura iliyoteremshwa Makka kwa kauli ya jumhurul ulama, japokuwa kunayo kauli nyingine ya baadhi ya ulama kwamba ni sura iliyoteremshwa Madina, lakini kauli ya jumhur ni kwamba sura hii ni sura makia. Sura hii imeteremshwa baada suratul Inshirah, alam nashrah laka sadrak. Baada ya sura alam nashrah laka sadrak ikateremshwa sura hii, suratul Asr. Katika malengo ya sura hii, sura hii malengo yake makubwa kwa aya hizi zake tatu ni kubainisha aina za watu, makundi mawili ya watu, wale waliofaulu, walioko kwenye faida, waliofaidika katika maisha yao, na kundi la pili wale waliohasirika. Na sura hii pamoja na ufupi wake, lakini ni katika ile miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa yeye alayhi salatu wassalam amepewa yani maneno mafupi yakawa yamekusanya maana mengi, maana makubwa, jawamiul kalim. Mtume alayhi salatu wassalam amepewa jawamiul kalim, na katika jawamiul kalim pia katika Qur'ani ziko adila nyingi zinaonyesha kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amepewa miujiza hii. Miongoni mwao ni sura hii, Suratu Al-Asr. Ni sura fupi lakini imekusanya mambo makubwa, mambo mengi kiasi cha kwamba baadhi ya wanavyuoni wanasema imekusanya dini yote, kama vile Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i katika maneno yake kuhusu sura hii anasema, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuteremsha aya nyingine baada ya sura hii, hakuteremsha chochote, yani aliteremsha Suratul Asr peke yake katika Qur'an, lakafathum ama lakafat bihi nnas, sura hii ingewatosha watu. Yani kumaanisha maudhui yake yanazungumzia Qur'ani yote, dini yote mzima kwa ukamilifu, maana yake inapitia katika sura hii, Suratul Asr. Na sura hii kwa uzito huu ulionao, hata masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakikutana katika vikao vyao, baadhi yao kwa baadhi wakikutana wakizungumza katika zile mambo yao watakayozungumza, kisha wakimaliza mazungumzo yao, walikuwa mmoja wao akiisoma sura hii, Yani hawaachani mpaka mmoja wao aisome sura hii, kwa sababu waliona ina mambo makubwa ndani yake, ina nasaha kubwa. Ikawa wakitaka kufarikiana, mmoja wao anaisoma sura hii na mwingine akiwa anaisikiliza. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wal asr. Hiki ni kiapo Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa kipindi cha al-asr. Al-asr, al-asr zimekuja tafsiri tatu ambazo ni maarufu mashhur. Tafsiri ya kwanza al-asr bimaana dahr, yani zama, nyaka, wakati kwa jumla, wakati wote kuanzia uumbwe wakati mpaka utakapoisha. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa wakati, wakati ambao unagawanya al-lail wa nahar, usiku na mchana. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa wakati kwa sababu ndani ya wakati kuna mazingatio makubwa Muislamu anafaa azingatie. Kwenye wakati kuna maajabu makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu bali mwanaadamu anatakiwa ayazingatie maajabu haya ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya wakati, kwa sababu kwenye wakati ndipo panapatikana zile tasarufati za waja, vitendo vya waja na matukio yanayotokea juu ya wanadamu. Mara mtu anafukarika, mara baada ya muda anatajirika. Mwingine anakuwa na nguvu, baada ya kupitiwa na kipindi fulani cha wakati anakosa nguvu. Anakuwa mdogo, baada ya kupitiwa na kipindi fulani cha wakati anabadilika na kuwa mkubwa. Yote haya yanafanyika ndani ya wakati. Vile vile tafsiri nyingine ya wakati ni waktu salati al-asr. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa wakati wa alasiri, wakati wa kipindi cha alasiri. Na tafsiri hii inatiliwa nguvu na ile aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, hafidhu ala salawati wassalati alwusta. Mwenyezi Mungu aliposema zihifadhini swala, akisema zihifadhini swala zimeingia swala zote tano. Kisha akasema wassalati alwusta. Salatu alwusta imetafsiriwa ni swala ya alasiri. Kwa nini itaje pamoja na kwamba iko katika zile salawatul khams? Kwa sababu ya umuhimu wake na watu wengi kughafilika katika kipindi hiki cha salatul asr. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutilia nguvu maana haya ya kwamba salatul asr ni swala muhimu na ni kipindi muhimu. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, man fatahu salat al-asr khasira fi ahlihi wa malihi, au kama qala alayhi salatu wassalam, yule atakayepitwa na swala ya alasiri atapata hasara katika ahli yake, yani kwa watu wake, anawaendea mbio, wa malihi, na vile vile atapata hasara katika mali yake. Mtu anaweza kuwa anayo familia nao watu wengi nyumbani, walillahi alhamd, lakini kwa sababu ya ukosefu huu wa kuikosa salatu al-asr kila mara, ikawa hakuna baraka katika ile familia yake. Vile vile katika mali yake anayoendea mbio, Anachelewesha chelewesha swala ya alasiri, au anaikosa kuiswali kabisa, mali anayoyachuma hayatakuwa na baraka kwake. Au iwe ni kazini, uko ofisini, wakati wa alasiri yeye ndo anaingia kwenye mashughuli ya ofisi, yale mali anayoyachuma hayatakuwa na baraka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafsiri nyingine ambayo ni tafsiri mashuhuri kuhusu al-asr ni asru nubuwati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kipindi cha utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani Mwenyezi Mungu alipokuwa anaapa kwa wakati, anakusudia kile kipindi alichotumilizwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Ilikuwa ni kipindi baada ya kipindi cha ujahilia, kipindi kigumu. Sasa kile kipindi cha nubuwati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa ni kipindi bora ukilinganisha na kile kipindi kilichopita cha ujahilia, bali kuliko vipindi vingine vyote. Kipindi cha kutumilizwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikawa ni kipindi bora, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akakiapia kipindi hiki wal asr. Kwa hivyo tafsiri zote hizi, lakini tafsiri ambayo inategemewa zaidi, yenye nguvu zaidi ni ile tafsiri ya kwanza, kwa sababu vipindi hivi vingine vyote vilivyotaja vinaingia ndani yake. Kwa hivyo Allah aliposema wal asr, anaapa kwa wakati kwa jumla, ikiwemo wakati wa alasiri, ikiwemo wakati wa nubuwati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal asr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa kipindi, kwa wakati, kisha analeta baada yake jawabu alqasam, jawabu ya kiapo. Jawabu ya kiapo ni kuwa innal insana lafi khusr, hakika jinsi ya mwanadamu wako kwenye hasara. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena ametumia lamul qasam, ametumia lamul qasam katika jawabul qasam, yani wakati wa kutoa jawabu la kiapo ametia ndani yake lamu ya kiapo hii la fi khusr. Ilikuwa yatosha kusema innal insana fi khusr, lakini akasema la fi khusr, kutilia mkazo kuonyesha kwamba mwanadamu namna atakavyokuwa, awe Muislamu awe kafiri, fahuwa fi khusr, ahata bihi min kulli janib, yeye yuko katika hasara ambayo imemzunguka kila upande. Lakini aliyekuwa kwenye hasara kubwa zaidi, maanake hasara inatofautiana, hasara inakuja kwa namna tofauti au kwa kiwango tofauti. Yule ambaye yuko katika hasara ya hali ya juu ni yule kafiri aliyokataa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Muislamu yuko katika hasara kule kupitwa na mambo ya kheri. Anapopitwa na mambo ya kheri kwake huwa ni hasara, lakini hasara yake huwezi kuilinganisha na hasara ya yule aliyemkufuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule kafiri ambaye yuko kwenye hasara, lau atamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ametoka katika hasara. Mumin ambaye tayari ana imani yake, yeye ametolewa, hayuko katika jumla walioingia kwenye hasara iliyokuwa wazi, hasara ya hali ya juu, hasara yake ni kidogo. Akawa kuna mambo pengine mambo mawili, yote yana faida, yote yana thawabu, lakini Akakosa kulifanya lile lenye fadhila zaidi, akafanya lingine ambalo ni la chini. Hiyo kwake huwa ni inazingatiwa kama ni hasara, lakini si hasara kubwa. Hasara kubwa ni hasara ya kumkataa Allah subhanahu wa ta'ala, kuikataa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika huwa al-khusranu al-mubin, huko ni kukhasirika kule kuwa wazi. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu, isipokuwa waumini, watu ambao watatolewa katika kundi walioingia kwenye hasara ni watu watakaokuwa na sifa nne ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya tatu ya mwisho katika sura hii, Suratul Asr. Kwanza, jambo la kwanza ni al-imanu billah, illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imanu inakusudiwa hapa al-imanu bikulli ma amara Allahu bil imani bihi, yani ni kuamini kila lile aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala Muislamu awe ataliamini. Al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Hii ndio imani anayotakiwa aiamini Muislamu. Wa amilu salihat, sifa ya pili atakiwa awe nayo ili asiwe katika miongoni atakaokuwa kwenye hasara ni al-amalu salih. Muislamu baada ya kuamini awe atafanya matendo mema, al-amalu salih. Na al-amalu salih inachanganya haqullahi wa haqu ibadi, kama ilivyokuja katika aya ile inajulikana kama ayatul huquq, aya iliyokusanya haki 10. Mwenyezi Mungu anasema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an. Ametaja haki yake kamili Allah subhanahu wa ta'ala. Haki yake ni nini? Ni kumwabudu, kufanya ibada, kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kukataa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na yoyote na chochote. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'an. Kisha akataja huququl ibad. Huququl ibad ikianza na haki ya mama, wa bilwalidaini, haki ya mama na baba, wa bilwalidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Haki ngapi? Haki 10. Haki moja, haki kubwa yake Allah subhanahu wa ta'ala, kisha na haki 9 ni haki za wanadamu au za makhluqin. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqi, kisha wakapeana nasaha au wakapeana wasia, wakawa wanahusiana katika haki. Alhaqi iliyokusudiwa hapa ni al-imanu bil amali salih, ni al-imanu wal amalu salih, yani ile iman wal amalu salih, illa alladhina amanu wa amilu salihat, ndiyo haki iliyokusudiwa. Sasa Waislamu wanafaa wahusiane katika hiyo imani na amalu salih, yani watu wawe kila wakati wakikutana, ni misikitini, ni makazini, ni nje, ni barabarani, yatawasawna bilhaqi, wanapeana wasia wa haki. Na wasia wa haki ni al-iman, watu wanahimizana katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile wanahimizana katika kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana watawasau bilhaq, kuhimizana katika Katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuhimizana katika kufanya amalu salih. Watawasau bilhaqi watawasau bisabr, vile vile wakahusiana katika jambo la kusubiri, tena kusubiri ala taati llahi, kusubiri juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na kusubiri an maasiyati llah, kusubiri katika kuyawacha maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni aina mbili za subra. Kuna kusubiri fi taati llah, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala si jambo lepesi, si jambo rahisi. Inahitajia ili Muislamu abaki katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, la budda min as-sabr, hana budi, lazima asubiri, kwa sababu ni mambo mazito yanataka azima. Mara unaambiwa uamke alfajiri utekeleze swala ya jamaa. Jambo rahisi hilo? Si jambo rahisi. Tena wakati kuna ubaridi, lazima utawadhi ndio uje utekeleze ibada ya swala. Mara unaambiwa ufunge mwezi wa Ramadhani mwezi mzima, si jambo rahisi, na mambo mengineyo. Kwa hivyo lazima uwe na subra fi taatillah. Vile vile asabru an maasiyatillah, uwe na subra kuyawacha maasiya, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu aliyeingia katika maasiya, kwa sababu maasiya ni katika njia ambazo zinapendeza kwa sheitani. Nafsi yenyewe mara nyingine inapenda baadhi ya maasi. Sasa mtu kutoka katika yale maasi, awache yale maasi, inahitaji nini? Inahitaji sabr, kwa sababu mara mtu ameacha, baada ya muda kidogo nasikia kishipa kinampiga piga, ataka kimrudishe tena kule kule alipotoka. Sasa katika hali hiyo, la budda min asabr, hakuna budi, lazima Muislamu awe na subra ili aingie katika nini? Katika kundi ya wale ambao hawako kwenye hasara. Watawasau bisabr, vile vile wasabru fi aqdari llahi ala aqdari llahi almu'lima, kusubiri katika zile qadari za Allah subhanahu wa ta'ala zenye uchungu, kama kufukarika, umaskini, mtu kupatwa na janga la umaskini, alikuwa na uwezo wake, mara akafukarika, akawa maskini, akawa anapata maisha sasa ya dhiki, lazima asubiri. Umepata magonjwa, Muislamu amepata magonjwa ama amefiliwa katika vipenzi vyake, wamemwondokea hapo ulimwenguni, labudda, lazima awe na subiri, ndio ataingia katika, atakuwa amepata ile subra iliyokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Kwenye hili neno, kwenye hili jambo la, kwenye haya mambo manne, mambo mawili ya mwanzo, illa alladhina amanu wa amilu salihat, mambo haya mawili al-imanu billahi wal amalu salih ni mambo ambayo yanamkamilisha mwanadamu nafsi yake. Mtu anapokuwa na imani kisha akawa anafanya matendo mema, mambo yale faida yake inarudi kwa nafsi yake mwenyewe mwenye kuyafanya mambo yale. Kisha na mambo haya mawili ya mwisho ni mambo ambayo yukamilu bihi ghairahu, Muislamu anajaribu kumkamilisha mwenzake. Yaani kwa ufupi, aya hii ya mwisho inatufunza kwamba Muislamu akijiona ameongoka kwa kupata al-iman wal amalu salih hafai kutosheka. Asije mtu akaja akasema yeye basi amekuwa na imani, yeye anafanya ibada kisawasawa, mwingine akipotea shauri yake.
Wengine wanatoa aya katika Qur'ani, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, awadhuru nyinyi yule atakayepotea ikiwa nyinyi mshaingia kwenye laini ya sawa, ikiwa nyinyi mumeongoka. Nyinyi kama mumeongoka, wengine wakipotea shauri yao. La, si hivyo tulivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtu afanye bidii aisilihi nafsi yake bil iman wal amalu salih, kisha afanye bidii na wale watu wake anaoishi nao, anaotangamana nao, ahakikishe na wao pia wamepata kheri ile ambayo ameipata yeye kwenye nafsi yake. Kwa hivyo aya hii inatuhimiza katika jambo la ad-da'watu ila Allah, kulingania katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah aliposema watawasau bil haqi, hii ni da'wa Muislamu anafaa kuisimamia na kuilingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika kulitekeleza jambo hili la da'wa, vile vile tumeamrishwa watawasau bisabr, tuhusiane katika jambo la kusubiri, kwa sababu jambo la da'wa vile vile nalo ni jambo zito, si jambo lepesi. Inatakiwa Muislamu ajipambe na sifa hii ya kusubiri. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyafuata haya yanayozungumzwa yaliyomo katika sura hii, Suratul Asr. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.